Mtaani shida, ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa. Ae, umechizi ao, umechizi.
Ili mambo yanyooke. Mimi kiendelea vile vile, mimi nitamshauri blaza yule mwanamke amwache.
Lakini unafahamu kumshauri mtu kuacha mke ni dhambi?
Natambua kwamba ni dhambi. Ila pia nikimwangalia blaza umri unaenda. Blaza sasa hivi ameshakuwa. Blaza sasa hivi anaelekea kwenye kuzeeka. Kwa hiyo sipotumia ujana ule ambao alipo pale, huko mbeleni itakuwaje? Au kama akikosa kumwacha, basi bora hata achepuke. Apate mtoto hata nje ya ndoa. Ili tufahamu kwamba tatizo lipo kwake ama tatizo lipo kwa shemeji.
Sikiza, wewe tufanye kitu kimoja. Wewe jaribu kumshawishi brother yako. Yaani kuna mambo yatakaa sawa. Lakini kuliko unaona
Basi fresh rafiki yangu, mimi bado nimekusikia.
Ah.
Na nimekuelewa pia, nitalifanyia kazi hilo. Ila inaniumiza sana.
Basi kawaida.
Ah, basi ndio hivyo rafiki yangu bwana hapa. Sema mwanangu, demu wako yule inakuwaje?
Mwanangu bwana, mimi hata si msindano nasema.
Mtaani shida, ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa. Ae, umechizi ao, umechizi.
Eh, mambo. Mimi mzima, sijui wewe. Safi tu. Hapa natoka kule zangu sokoni mamoja na zangu nyumbani. Haya, sawa. Eh, ndio hivyo shoga yangu. Nimekuelewa, usijali. Haya, subiri kwanza kidogo, maana kuna watu hapa wamefika, wamesimama, sijui wanataka nini. Haya, sawa, baadaye.
Mzima?
Mzima, mbea mtaa.
Mbe ya kweli kwa ujumla. Hivi wewe mwanamke wa aina gani wewe? Usiokuwa na fedhea, usiokuwa na aibu, unamaliza tu ugali wa kishua pale. Unajikalisha tu. Hebu zaa basi ili ukamilishe wanawake wako.
Mwanamke, mbona uzai? Yaani wewe pale yani unajiekaeka tu. Kwa nini uzai? Au kizazi hauna mwenzetu eh? Hauna.
Isitoshe, kama hauna kizazi nenda katafute kwa mganga, nenda kokote, lakini sio unavokaa kaa hivyo kiasala sawa, unamaliza ugali wa watu, unakaa unamaliza nyumba za watu, sijui kodi, sijui mkaa hapo, yani manake unamtia hasara yeye. Inabidi uzae, watu wajivunie kama nimeoa na nina watoto huko.
Sikia mama, nakuonea huruma sana ndugu yangu yani. Yaani jitahidi uzae, utaachwa au utaolewa matala. Kuwa makini na mume. Sawa? Tuondoke ndugu zangu, tumwache.
Haya.
Na ukazae.
Mtaani shida, ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa. Ae, umechizi ao, umechizi.
Mke wangu,
Meme wangu.
Mimi nilikuwa nina wazo hapa.
Wazo gani tena hilo?
Hivi kwa nini tusize shamba letu la Nyangala tukamalizia nyumba yetu?
Itakuwa vizuri sana mume wangu.
Eti eh?
Eh.
Da, basi ngoja tufanye mchongo. Hii nyumba yetu tupate kumalizia.
Ila mume wangu,
Naam.
mimi nimechoka na maisha haya kusemwa kila siku itwapo leo. Wananisema mimi tu. Kama unanipenda na unanihitaji, naomba tuhame katika hichi kijiji.
Sawa mke wangu. Mimi nimekuelewa. Na nitalifanyia kazi hili swala.
Naomba ulifanyie kazi kweli, maana nimechoka na ya maisha.
Sijali. Sijali mke wangu. Naomba nivumilie.
Sawa.
Basi sawa, mimi naingia ndani.
Haya.
Ae, mume chizi, ao, mume chizi.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Nani mamu huyo?
Eh, ndo mimi.
Nakuja udugu.
Haya, sawa.
Udugu wangu.
Vipi ulilala?
Eh, nilala, si unajua tena hali yenyewe. Najua kali hivi.
Basi pole.
Asante, karibu udugu.
Haya. Karibu. Mambo shoga yangu.
Poa, mzima?
Mzima, kwema.
Kwema, niambie udugu, leo umekuja na mpya gani?
Mpya gani? Ile ile tu ya siku zote.
Ya kuhusu mtoto yo? Yale yale hayaishi tu.
Hayaishi.
Basi nikae vizuri nikusikilize. Ehe, alafu lete habari mamangu.
Mimi shoga yangu nina shida. Ndio kama hivyo unavyojua, kila siku wa mtaani mbali, mashemeji mbali, wananicheka tu mimi. Sizai. Na mwaka huu wa 5.
Wale wale jamaa zako, kuna wengine?
Wale wale.
Shoga yangu. Kwa hiyo mwaka huu wa 5 shoga yangu, kusema ukweli hapo. Hata mimi shoga yangu ndio ungeniuma. Lakini sasa mwombaji hachoki udugu. Sijui umenielewa. Mwombaji hachoki. Cha msingi ni kumuomba Mungu. Ila udugu wangu, nataka nikupe neno.
Nipe.
Unanikuta udugu wako hivi. Unanikuta udugu wako hivi nilivyo eh? Sina mume na sijaolewa. Lakini ujauzito nao na ninatamba nao udugu.
We.
Ila sasa kwa vile nilikipata iko kibwana udugu chenye 200 zake, na mimi nikasema ya nini shogangu, nitoke kivulini nikalie juani na usu, nikaamua nikakilie dawa udugu. Dawa yenyewe sio dawa, nikaenda hospitali.
Ulienda wapi?
Kwa mganga wa kienyeji. Yaani kwa mtaalamu. Uzazi shogangu siku mbili mgumu, tena wa taabu. Usipohangaika nitakuchwea. Sasa sikiliza nikwambie. Nataka nikupe ushauri.
Ushauri gani?
Twende kwa mtaalamu. Yaani mimi na wewe twende kwa mganga.
Kwa hiyo unanishauri na mimi niende kwa mganga?
Ehe, ndio ushauri nitakao kukupa. Hapa mwenzangu. Kakae na wewe mumeo, ikibidi mkashauriane na wewe mumeo. Nikupeleke kwa mtaalamu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa na nitaufanyia kazi ushauri wako.
Kama utaufanyia kazi nitashukuru. Ila sasa tupange siku.
Haya sawa.
Haya dogo. Pole lakini.
Nimeshapoa.
Mtaani shida, dogo wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa. Ae, mume chizi, ao, mume chizi. Mtaani shida, dogo wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa.
Sasa hizi Kwa hiyo nikusaidie nini?
10 kwa 15.
Haijalishi. Hivi wewe hauoni hata hasara kuishi na shemeji ambaye hana faida katika nyumba yenu? Hazai, hafanyi chochote, kazi kula tu na kujaza choo. Hivi wewe hata kama ungekuwa wewe ndio mkeo ungefanya nini? Afu ndio unakaa unamwangalia mwenyewe umelizika eh?
Hivi wewe una shemeji una tatizo? Kwanza shemeji yenyewe hazai wala nini, kazi yani kujiweka tu pale. Anafanya nini shemeji kama yule?
Wewe hauna akili eh?
Nyinyi familia yenu ni upumbavu kiasi gani? Yaani katika familia ya wapumbavu, nyinyi ni wapumbavu sana na hamjielewi. Yaani mnakaa na mtu asiyekuwa na faida. Afu mwenyewe utakuta kaka yako anatuna na anatembea barabarani hata fedha hawaoni. Mtu anakula, anashiba, ni miaka 5. Anashinda kupata ujauzito wala mtoto, bado mnaye tu. Alafu nakaa mwenyewe pale hata aibu uone shemeji, shemeji, shemeji. Hivyo ni chizi eh? Unajielewa kweli wewe?
Hivi nyinyi mmetumwa ama mmejituma? Maana hayo maneno ambayo mnaongea hayaendani. Alafu maisha ya familia yangu mimi naifahamu mimi. Nyinyi inahusu nini? Alafu rafiki yangu, wewe ni mtoto wa kiume. Jiheshimu basi. Hata ukishindwa kuheshimu wazazi wako, heshimu hata hizo ndevu. Yaani wewe unatembea na vibinti kama hivi, vitoto vidogo kama hivi vinakusaidia nini?
Mimi sio mtoto baba. Upo.
Kwanza mtoto mwenyewe.
Mtoto huyo asiyojilaa. Mimi sio mtoto.
Sasa sikilizeni. Nyinyi sio mnamuonea wivu shemeji. Mumeona na faidi. Anajaza choo. Sasa wewe na wewe nendeni mkamzalie.
Tunapoelekea tutaenda huko huko. Kama yeye atashindwa, sisi ndio tutaenda.
Usitaki kunipandisha wadudu na nikufanyia kitu kibaya. Nimesemaje? Si mnamuonea wivu shemeji, basi mutoke mkazae na nani? Blaza. La sivyo.
Mtaani shida, ndugu wa mume bara, shemeji una nini miaka 5 ya dhaa. Ae, mume chizi, ao, mume chizi.
Mume wangu.
Naam mke wangu.
Mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani mke wangu?
Nahisi usiku wa leo utakuwa mzuri kweli kwetu.
Ah, sasa mimi mwenyewe nimechoka.
Ah bwana, mimi nataka nikwambie kitu kizuri.
Kweli kizuri? Ah, niambie mke wangu.
Unaonaje tuende kuhangaika upande wa pili?
Mke wangu. Unajua mimi kwa sababu upande wa pili.
Wewe mwenyewe unaona tumeenda zahanati. Tumeenda kupima, tumeambiwa hatuna tatizo lolote. Unaonaje tukatoka hapa tukaenda kushughulika huko kuhangaika na upande mwingine?
Mke wangu, kama nilivyosema hapo awali, mimi naamini sana upande wa pili. Japo kweli miaka 5 tuna kwenye ndoa yetu hatuna hata mtoto. Ila mimi naamini Mwenyezi Mungu akitujalia tutapata tu mtoto mke wangu.
Bana twende.
Mke wangu. Kama huna neno kuniambia, mimi naomba uniache nilale.
Mimi sitaki, mimi nataka twende.
Mke wangu. Kisha bana.
Ishi kama nini? Akaga hivyo hivyo. Utachekwa kwa mtaani kila siku. Utajua mwenyewe.
Ae, mume chizi,